Naam, uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani, makala hii ambayo inaangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Ninayeongoza kipindi hiki cha leo kwa maana ya mtangazaji wako mimi ni Hassan Ahmed. Karibu tuwe sote tupakue taarifa kede kede ambazo zimetufikia. Nina furaha bojoboyo kufikishia taarifa mbalimbali ambazo tuko nao siku ya leo. Mabingwa watetezi na vinara wa ligi kuu ya NBC Yanga wamewasili leo asubuhi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam wakitokea Mwanza na kupata mapumziko mafupi kabla ya kurejea mazoezini kujiwinda na mechi ya Alhamis dhidi ya Singida Big Stars itakayopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema mchezo dhidi ya Singida Big Stars utakuwa ni mgumu kwa sababu timu hiyo ina wachezaji bora na wenye uzoefu mkubwa, lakini watapambana na kupata alama tatu.
Timu imerejea salama leo kutokea Mwanza, tulikuwa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar na tulipata matokeo ya alama tatu kwa ushindi wa bao 1-0. Na timu imerejea leo, wachezaji wamepewa off leo, hakuna session yoyote ya mazoezi, na kesho pia patakuwa na mapumziko. Kesho kutwa inshallah wachezaji watarejea kwenye kambi yetu pale Avic kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Singida United. Utakuwa mchezo muhimu kama ambavyo ulikuwa mchezo wa Kagera, kwa sababu tunaendelea kukusanya alama tatu ili kujiweka vizuri kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League. Kila mtu anafahamu ugumu wa ligi msimu huu. Kwa hiyo kila ambako unapata nafasi ya kupata alama tatu ni lazima uende kupambana kuhakikisha unavuna hizo alama na kuwa kwenye nafasi nzuri. Singida ni timu nzuri, timu ambayo ina quality ndani ya kiwanja, kwenye benchi lao la ufundi, ina wachezaji ambao wana experience ya kucheza michezo mikubwa. Kwa hiyo hatutegemei kupata mchezo mrahisi, hivyo tunajiandaa kwenda kupambana kama ambavyo Young Africans wakipambana siku zote kuhakikisha inabeba alama tatu kwenye michezo inayocheza ya ligi. Ligi msimu huu ni ngumu sana, hakuna timu ambayo unasema utaingia utakutana nayo kirahisi rahisi. Kila timu imejiandaa na ushindani umekuwa mkubwa sana kwenye kila matarajio pale juu kwenye mbio za ubingwa, nafasi za uwakilishi kimataifa, lakini pia timu ambazo zinawania kubakia ligi kuu, unaona mvutano ni mkubwa sana. Kwa hiyo hatutegemei kupata mchezo rahisi sasa hivi. Licha ya ratiba nayo kuwa inabana, lakini hatuna namna, inabidi tupambane, tutumie ukubwa wa kikosi ambacho tuko nacho, tufanye rotation za hapa na pale kuhakikisha tunalinda afya za wachezaji, lakini pia tunapata ushindi kwenye michezo yetu za ligi kuu.
Naam, katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Kagera Sugar na Yanga, kocha mkuu wa Yanga Mohamed Nabi alifanya mabadiliko kwa baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza na kuleta sura mpya, akiwemo mshambuliaji kinda Clement Mzize ambaye alifunga goli pekee la ushindi. Ugumu wa ratiba ya ligi kuu umetajwa kuwa sababu kubwa ya benchi la ufundi kubadili wachezaji ambao wanasumbuliwa na uchovu kutokana na mfululizo wa mechi ndani ya siku chache.
Rotation inayofanyika kuna vitu kama viwili hivi lazima vizingatiwe. Cha kwanza ni kutazama fitness ya hawa wachezaji kwa maana ya match fitness, lakini pia kuangalia chemistry ya timu. Tunafahamu kwenye dunia ya mpira ambao kila mtu anaufuatilia sasa hivi, mchezaji kama hachezi mara kwa mara atakuwa na changamoto ya kupata match fitness, lakini pia kuna kupoteza ile chemistry ya timu. Sasa Young Africans umeona kwenye rotation ambazo tunafanya angalau tunakwenda juu ya 80% kwenye kufikia kile ambacho tunakihitaji. Hii maana yake ni kwamba benchi la ufundi kuna kazi kubwa wanafanya kwenye kuandaa wachezaji, hata kama wapate nafasi ya kucheza mara kwa mara, wajitahidi kulinda fitness zao vizuri. Lakini pia unaona rotation ikifanyia kwenye kikosi, wachezaji ambao wanakuja wanaelewa haraka kile ambacho mwalimu anakihitaji kwa maana mahitaji ya kiufundi. Tumeona hapa ingizo jipya la bwana mdogo Clement Mzize ambaye hakuwa anacheza mara kwa mara, juzi akapata game yake ya kwanza kwa maana ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza akaanza, na tuliona wote impact yake ambayo imekuja. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba kuna kazi kubwa sana inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha wachezaji wa Young Africans fitness inakuwa vizuri, lakini pia ile tactical awareness wanakuwa nayo pindi ambako wanapewa nafasi.
Tuondoke mitaa ya Twiga na Jangwani. Jumatano hii saa 1 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, wekundu wa Msimbazi Simba watawakaribisha Namungo FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Meneja wa habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ali ameeleza maandalizi ya mchezo huo ambao amekiri utakuwa na ushindani mkubwa.
Baada ya kumalizana na Ihefu tukarejea kambini kwa sababu wote mnafahamu ya kwamba ratiba ni bumper to bumper, Tukaingia kambini kwa ajili ya kuanza kujiandaa na mchezo wetu wa tarehe 16 ya mwezi wa 11 dhidi ya Namungo Football Club. Ni mchezo mgumu, mgumu sana, nyote mnafahamu ubora wa Namungo, uzuri wa Namungo, ugumu wa Namungo, na wanakuja kucheza Benjamin Mkapa. Tumewafunga mara kadhaa hapa, lakini mara kadhaa tumekuwa tukiwafunga kwa tabu kweli kweli. Kwa hiyo this time wanakuja Namungo saa 1 kamili usiku kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tunategemea kuwa na mchezo mgumu sana lakini ni mchezo bora sana kwa sababu Namungo wana kocha bora Bwana Janza na wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo siku ya Jumatano nategemea kwenda kuona mchezo wa kuvutia. Na Tanzania hii ziko mechi nyingi zinachezwa kwenye ligi kuu ya NBC, lakini ukitaka kuona mchezo mzuri basi nakulazimu kutazama mechi ya Simba pekee. Wengine wanashinda of course, wanacheza, lakini ukitaka kuona best football basi tazama mechi za Simba. Kwa hiyo tukutane saa 1 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa, twende tukaone burudani ya mnyama tukisaka alama tatu.
Naam, habari njema kwa mashabiki wa Simba ni kwamba mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda amepona majeraha na yuko tayari kwa mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo FC. Lakini habari mbaya zaidi kuwa kiungo mshambuliaji Peter Banda atakuwa nje ya uwanja kwa zaidi ya miezi miwili.
Kuelekea mchezo huo tunao furaha kubwa ya kurejea kwa mlinzi wetu wa kulia Israel Patrick Mwenda ambaye ameanza mazoezi mepesi mepesi. Nakumbuka Mwenda amekuwa nje ya dimba kwa muda mrefu, lakini sasa ameshatengemaa, amerejea mdogo mdogo kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu. Lakini iko na taarifa mbaya ambayo ya kusikitisha kidogo. Wote mnakumbuka mchezo wetu uliopita pale Singida dhidi ya Singida Big Stars, Peter Banda Afcon alitolewa nje baada ya kupata majeraha, na uchunguzi wa awali ilionekana kwamba angekaa nje kwa takriban wiki 4, lakini hii leo amefanyiwa rasmi uchunguzi wa kina na imebainika kwamba atakuwa nje kwa zaidi ya miezi miwili. Makadirio Peter Banda Doctor atarejea kikosini mwezi wa pili kwenye michuano ya ligi mabingwa Afrika huko itakapoanza. Kwa hiyo wanasimba watambue hilo ya kwamba hatutakuwa na Peter Banda kwa mwezi huu wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza mwishoni kuelekea wa pili ndiko ambapo ataanza kurejea kwenye kikosi. Hapo atakuwa tayari ameshaanza kupata nafuu.
Tukiwa bado tumetia nanga mitaa ya Msimbazi, klabu ya Simba imethibitisha kwamba kocha wake msaidizi Seleman Matola muda wote kuanza masomo ya leseni A ya CAF na huenda akaendelea kuwepo ama asiwepo kwenye benchi la ufundi kutegemea na mpangilio wa ratiba yake itakavyokuwa ndani ya mwaka mmoja wa masomo.
Selemani Matola anajiandaa kwenda kuongeza elimu ya coaching. Wote mnafahamu Selemani Matola ana leseni B ya CAF ambayo inamruhusu kuwa kocha msaidizi kunako ligi kuu ya Tanzania. Sasa umefika muda Selemani Matola kwenda kuongeza elimu ili apate sifa ya kuwa kocha mkuu wa vilabu vya Tanzania. Tunafahamu ubora wa Selemani Matola, lakini mara kadhaa amekuwa akikwamishwa na kuwa kocha mkuu kwa sababu ya vyeti. Asante Mungu, imekuja fursa, TFF wanatoa kozi ya kocha leseni A na Selemani Matola tunathibitisha kwamba ni moja kati ya watu ambao wameomba kwenda kusoma kozi hiyo. Sasa kozi ya leseni A ni kozi ambayo inasomwa kwa muda mrefu, ni takriban mwaka mzima. Mnasoma, mnakwenda mnafanya practical, mnasoma, mnafanya practical hadi unakuja una graduate. Kwa hiyo kwa kipindi hiko ambacho Selemani Matola anakwenda kusoma, tunasubiri kupata official communication kutoka kwake, tukae tuzungumze naye tuone mustakabali wake utakuwaje. Na bahati mbaya zaidi ama nzuri zaidi, kuna uwezekano kozi hiyo isifanyike Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna muda ambao Selemani Matola atakuwa kwenye majukumu yake mapya ya kimasomo. Sasa muda rasmi wa kozi ukitangazwa na eneo rasmi la kozi litakapotangazwa kwamba kozi itafanyika katika mkoa gani, basi tutakaa na Mwalimu Matola tuzungumze naye, tukubaliane kwa maslahi ya pande zote mbili ili tumpe nafasi Selemani Matola aende akasome.
Naam, wajumbe wa mkutano mkuu wa kawaida wa mwaka wa shirikisho la soka Tanzania TFF wameridhia maboresho ya kitaaluma kwa uongozi na wasimamizi wa soka wakiwemo makocha, madaktari pamoja na waamuzi, ambapo kuanzia msimu ujao watalazimika kuwa na vyeti vyenye ithibati na vibali kutoka kwa vyama vyao vya kitaaluma ili waweze kutambulika katika mabenchi ya ufundi. Rais wa TFF Wallace Karia amesema malengo ya maboresho hayo ni kukidhi matakwa ya soka ya kileo, huku akizitaka club kuwasajili na kuwalipia ada wachezaji wao katika chama chao. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Taarifa ya utekelezaji tumeipitisha jamani.
Ni katika mkutano mkuu wa mwaka wa shirikisho la soka TFF uliofanyika jijini Mwanza. Ni mkutano wa kawaida ambao pamoja na ajenda lukuki ni kuboresha taaluma ya wasimamizi wa soka.
Kuanzia msimu unaofuata hamna kocha atakayechezesha kwenye ligi yoyote au mwamuzi atakayefundisha ligi yote au mwamuzi atakayechezesha bila kushirikiana kupata kibali ili atengenezewe license kutoka kwenye chama chake kwamba yuko hai. Hata kama mtu atafundisha watoto, kama hana leseni ambayo imetolewa hawezi kufundisha watoto.
Madaktari na wachezaji nao hawakuachwa upweke hapa.
Madaktari wote wanaochezesha, wanaosimamia tiba za wachezaji wawe na ithibati kutoka kamati na chama cha madaktari. Hivyo hivyo wachezaji wote wa ligi kuu wawe wanachama wa chama cha wachezaji Sputanza na walipe na ada zao. Klabu ukishasaini wachezaji wako utawalipia ada afu utawakata kwenye mishahara yao, kwa sababu hizi ni ajira, sio ridhaa.
Hii ni katika kufikia ubora wa ligi unaotamaniwa na vijana, ndio tumaini la mabadiliko. Rais Karia akatoa mwongozo kwa wasimamizi wa ligi za wilaya.
Tunaelekeza mikoa kwamba ligi za wilaya zichezwe na vijana wasiozidi umri wa miaka 20. Tunafanya hivyo makusudi kwa sababu nchi yetu imekuwa kubwa, hatuna rasilimali ya kuweza kucheza ligi za vijana. Kwa hiyo unakuta vijana wanakwama kwa sababu kuna wanaotoka juu huko ishastaafu wanakuja wanacheza ligi hizo.
Maboresho haya ni ya kwenye makaratasi na yanahitaji fedha kuyatekeleza. Makisio ya bajeti ya shirikisho yakawekwa bayana kwa wajumbe.
Bajeti yetu ya mapato ni jumla ya shilingi bilioni 11.148 na bajeti ya matumizi ni shilingi bilioni 11.11 na bakaa ni jumla ya shilingi milioni 37.
Mdhamini mkuu wa ligi kuu ni benki ya NBC. Waziri Barnabas ndiye mkurugenzi wa fedha.
Tumeandaa pia programu ya kutoa mabasi. Kwa hiyo kwa timu zote kulingana na hizi sponsorship ambazo mnapata, mnaweza mkastructure namna ya repayment, sisi tukaweza kuwapa hiyo mikopo ya mabasi.
Hakuacha kuwapigia chapuo wadhamini wenza kwa kusema asante Azam.
Azam Media na Azam TV pia kwa kuonyesha hii ligi na sisi product zetu zinapita kule, na ushirikiano tulionao umekuwa ni wa manufaa sana.
Mgeni rasmi katika mkutano huu wa mwaka wa TFF alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mohamed Abdulaziz.
Mpira wa miguu unakuwa kwa kasi sana, kila mwenye kweli anauona, asiyetaka tuweze kumlazimisha akubali, lakini hiyo ndio hali halisi.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Taarifa hiyo ya Innocent Alois na tupeleka mapumziko mafupi. Endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kukaa na sisi huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Tunahamia kule Chamazi Complex. Matajiri wa Azam FC kesho wana Majira ya saa 1 usiku watakuwa na kibarua kizito katika dimba la nyumbani Azam Complex kucheza mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Ruvu Shooting. Kaimu kocha mkuu wa Azam FC Kalimangonga Ongala na kiungo Israel Sospeter Bajana wamezungumzia maandalizi yao.
Kuhusu Ruvu ni timu nyingine ya Premier League, timu nzuri, tunajua nawajua wachezaji wengi personally. Ni vita nyingine kwa kesho, kwa hiyo ni kupambana tu, lakini tunajaribu tujiandae vizuri iwezekanavyo kwa muda mchache, maki mechi ziko consecutive, lakini I believe in timu yetu, tuna squad kubwa na tunaweza kupata kitu kutoka kwenye hii mechi. Nadhani hii kwa hizi mechi consecutive, nadhani kwangu mimi naona kidogo ni rahisi kwa sababu you get time to rotate squad. Unajua tuna squad kubwa, so inakuwa rahisi kwa mwalimu kuona huyu katumika, basi leo itabidi tupumzishe huyu. Kwa hiyo hiyo nadhani kwenye favor yangu inafanya kazi vizuri, lakini of course tuna concede goals, lakini muhimu tunafunga goals.
Mimi na wachezaji zangu kambini tuko so motivation ipo kubwa, tuna morali ya hali ya juu sana na tuko tayari kutoa kila kitu tulicho nacho kuweza kupata matokeo na kuweza kurudi kileleni. Matokeo yanatumotivate sana, lakini mimi ninachoamini mpira ni leo, yaliyopita yamepita, tunaangalia kilichoko mbele yetu, tutajitoa kwa hali na mali kuweza kupata matokeo mengine pia.
Kwa upande wa Ruvu Shooting wamekiri kwamba Azam FC msimu huu imekuwa bora zaidi, lakini wamejiandaa vizuri kuwania alama tatu ugenini.
Najua Azam ni timu bora, timu iliyokamilika kila idara. Tumewaona mazuri yao na mabaya yao tumewaona, tumewafanyia kazi. Najua game itakuwa ngumu, lakini na sisi tumejipanga ili kupata pointi tatu muhimu. Najua ukipambana na timu bora afu ukafanikiwa kuifunga, basi na wewe unaingia katika kundi za timu bora. Na sisi kesho tunahitaji hicho. Kwa kifupi, tumejiandaa vizuri, tumeona timu ya Azam, tumeona ubora wao, wameongeza watu wenye uwezo na tunaifanyia kazi. Na tumeahidi sana wachezaji wetu kwamba tusifanye makosa katika eneo letu, sababu tukifanya makosa watatuadhibu na watu wenye uwezo wa kuscore, wenye uwezo wa kukaa na mpira. Kwa hiyo hilo lote tumelifanyia kazi. Kesho tutapata matokeo chanya kwa Ruvu Shooting.
Tumejipanga vizuri, natumaini kesho tunaweza tukatoka na pointi uwanjani. Ili ujue kosa lako lazima ukosee. Na kama huwezi kukosea huwezi kujua kosa lako. Kwa hiyo kama tulikosea, naamini kwa game plan ya mbele hatuwezi kukosea tena.
Tuhamie sasa kwa watoza ushuru manispaa ya Kinondoni, Kino Boys. Timu ya KMC itakabiliana na Dodoma Jiji FC kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kesho kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali na kiungo mshambuliaji Awesu Ali Awesu wako tayari kwa mtanange huo.
Kwa wachezaji kiujumla wako salama, kasoro wachezaji watatu ambao wanaweza kuwa hawapo ama wawili, lakini tunasubiri ripoti ya mwisho ya dokta. Kwa wale ambao walipata majeruhi kwenye zile mechi, mmoja wapo amerejea, kwa wawili bado wameanza mazoezi kidogo kidogo. Kimaandalizi tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa nyumbani, lakini ni mchezo mmoja mgumu. Kujaribu kuangalia kwa sasa Dodoma Jiji jinsi ilivyo na jinsi ambavyo inakwenda, ina muendelezo mzuri sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni mchezo ambao utakuwa mgumu, na mara ya mwisho tulicheza kwao wakatufunga goli 1-0, lakini ile ilipita. Kwa sasa ni mechi nyingine ambayo inabaki jina, lakini mechi ni nyingine. Tunaamini kabisa itakuwa ni mchezo mgumu kwa maana jinsi ambavyo wao walimaliza mchezo ambao ulikwisha, walikuwa wako kwenye momentum nzuri, japokuwa waliweza kupoteza, lakini walikuwa vizuri sana. Kwa hiyo tuna tahadhari hizo zote, wachezaji pamoja na stafu.
Tumejiandaa kiakili, kimwili na tunahitaji huu mchezo sana sana sana. Hakuna pointi ambazo tunazihitaji kama pointi hizi tatu za Dodoma Jiji. Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu niliwahi kuongea kuwa hakuna mechi yoyote ambayo tutakutana nayo itakuwa ni rahisi. Hizi ndo timu ambazo tuko katika level moja. Tukizungumzia katika level tunazungumzia kama hivyo Dodoma Jiji, KMC, kwa tuna umuhimu nazo sana hizi pointi za kesho tukijaliwa. Na mchezo utakuwa mgumu sana sana sana.
Naye kocha msaidizi wa Dodoma Jiji FC Kasim Liogope na nahodha wake Mbwana Hamis Kibacha wamesema mchezo wa kesho dhidi ya KMC utakuwa mgumu, lakini wako kamili kuwania alama tatu.
Pointi tatu kwetu ni muhimu. Tunajua Tutakwenda tutakutana na mchezo mgumu. KMC wanacheza vizuri sana timu yao, wana wachezaji wengi ambao wana vipaji vikubwa sana, lakini na imani katika mchezo wa kesho sisi tutapata matokeo, na ni ngumu kutabiri ukikutana na timu ambao mnacheza mchezo ambao unafanana. KMC wanaweka mpira chini, sisi tunaweka mpira chini, timu zote zina tabia za kucheza. Kwa hiyo imani yangu kwa mbinu zetu na aina mazoezi ambayo tumeyafanya, lakini pia kuangalia ubora wa KMC na mapungufu yao tushafanyia kazi. Kwa hiyo kwetu sisi kesho na uhakika tutakwenda kupata matokeo ya pointi 3.
Kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Niongeze, tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na naamini mwalimu amezungumza kiufundi zaidi, lakini sisi kama wachezaji ndio wenye kutekeleza hayo majukumu ambayo mwalimu ameyazungumza. Tumepoteza mchezo uliopita, mchezo ambao tulikwenda tukacheza kwa nguvu, kwa kujituma ili tupate matokeo ya pointi 3, lakini Mwenyezi Mungu hakuwa kwa upande wetu kwa siku ya juzi. Lakini naamini kwa mchezo wa kesho wa KMC tunacheza na timu nzuri yenye wachezaji wazuri, lakini sisi kama wachezaji tunakwenda kupambana ili tupate matokeo ya ushindi, na naamini kila kitu kitakuwa vizuri katika mchezo wa kesho.
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na mazonge ndani yake. Alamsik.